Baraza la Sanaa la Taifa leo wametoa taarifa hii ya kukamilika kwa mchoro wa arena ambayo itajengwa kule jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Sasa hiki ni kilio cha muda mrefu sana ambacho kimekuwepo kwa wasanii na wadau wengine wa burudani hapa Tanzania kupatiwa ama kutaka kuwa na sehemu ambayo pengine matukio ya kiburudani yatakuwa yanafanyika na ni ndani, sehemu ya ndani indoor, ambapo tumeshuhudia nchi nyingine tayari wameshajenga arena zao na wengi walikuwa wanatamani kuona kitu kama hicho kinafanyika hapa nyumbani Tanzania. Sasa picha hizi unazozitazama hapo ndo picha za mchoro ambao utaonekana ama muonekano wa arena hiyo inayotarajiwa kujengwa huko Dodoma. BASATA wameweka hapa na kuandika, tunapoadhimisha mwaka mmoja leo wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, mmoja ya mafanikio ndani ya mwaka mmoja katika sekta ya michezo na sanaa ni serikali kukamilisha mchoro wa kumbi kubwa za ndani kwa ajili ya michezo na matamasha ya sanaa, Arts and Sports Arena, itakayojengwa Dodoma na Dar. Mchoro huu ni wazo la arena ya Dodoma wenye taswira ya ngoma ya Kiafrika na itachukua watu zaidi ya 15,000. BASATA wamenukuu maneno haya ya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa leo wakati akizungumza na wanahabari huko jijini Dodoma ambako ndiko aliko makao makuu ya Tanzania. So kwa maelezo haya ni kwamba kutajengwa arena mbili, na hii unayotazama hapa itakuwepo Dodoma, lakini kuna nyingine ambayo itajengwa hapa Dar es Salaam. Itakuwa ni kitu kikubwa sana na mapinduzi makubwa sana kwenye upande wa michezo, lakini pia sanaa kwa maana ya muziki na mambo mengine. Utaelewa hii ni sehemu ambayo wasanii pia watakuwa wanaitumia kupiga shows, games za basketball zinafanyika humu ndani na vitu vingine. Kwa hiyo kuwa na arena ni kitu muhimu sana kwenye upande wa michezo pamoja na sanaa kiujumla. Hongera sana kwa serikali kwa kuweza kufanikisha hili. Tunaamini pengine utekelezaji nao utakuwa wa kasi zaidi kwa sababu tayari mchoro tumeshauona na hivi ndivyo ambavyo arena itakavyoonekana huko Dodoma. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.